Mtazamaji wa Manara, bado tuko hapa katika uwanja wa KMC ambapo hii leo Young Africans wameibuka kidedea kwa kuondoka na alama tatu na kumfunga Coastal Union. Hapa niko na mdada lakini pia nipo na Godi Yanga. Mambo?
Poa vipi?
Poa. Mbona dada ongei eti? Mambo mrembo?
Poa.
Wanakuita nani?
Zabibu.
Zabibu, naona cheti ya hatuchezi. Bado msimamo uko pale pale.
Hatuchezi, hatubadili, yani hatuchezi. Dabi imeisha tarehe 8.
Shati kubwa kidogo hii. Hii fashion inaitwaje?
Ya mkuu wa mkoa.
Ah! Au Chalamila.
Chalamila hii.
God, yes.
Yeah, mashati.
Chalamila.
Wanasema shati bora ni lile lenye korosho korosho, kwa sababu amevaa Mwalimu Nyerere, amevaa Jakaya na akavaa Mandela Nelson. Ni mashati bora sana.
Yeah, mashati
Huwezi kuwa shati bila kuwa na korosho korosho.
kwa ila ili shati mimi nimelipenda hivi, Manara TV mmeliona vizuri shati.
Ili ni draft au zamani alivaa mtu mmoja anaitwa Snoop Dogg Dogg.
Shati linakaribia.
Ni shati ya kijanja sana, Snoop Dogg Dogg.
Bana, mimi nimependa sana Ali Shabani Kamwe. Wapelekee moto kwa sababu unaifanya Young Africans tuna enjoy. Yaani tuna enjoy. Kwa mfano mimi hapa leo nimegundua kwa nini mkuu wa mkoa shati limemtesa sana.
Chalamila.
Chalamila.
Na Ali angesema kwamba tunavaa mashati ila mashati tukanunue kwa duka la Godi Yanga. Bwana, ingekuwaje leo? Ingekuwa vizuri sana.
Leo ingekuwa biashara kubwa.
Leo ungekuwa tajiri sana.
Ila wana wameuza sana, wana wameuza.
Ni ajira kwa watu wengi, si ndio?
Ila ile shati.
Ukilivua naliomba.
Shati langu la Pasaka ujue ili kabisa nimelimaliza leo. Da, sitakuwaje.
La kipaimara ile.
Bwana Godi Yanga, mchezo umemalizika lakini mmepata ushindi wa goli moja na baadhi ya mashabiki waliamini pengine mngepata ushindi wa zaidi ya goli moja.
Naam.
Kipi kilikwamisha kwa ninyi kupata goli moja pekee na si zaidi?
Kwenye football kwanza alama tatu ni muhimu kuliko jambo jingine lolote. Kama shida ni magoli, naamini timu yetu ndio ina magoli mengi kuliko timu yoyote kwenye mashindano haya ya ligi kuu. Sisi tuna magoli mengi sana, yani zaidi ya 65 nadhani tunayo sisi kuliko timu nyingine yoyote iliyopo kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Lakini jambo la pili la kuzingatia kwenye mchezo wa leo, Coastal Union wamekuja kubiti na Yanga, hawakutaka kuruhusu magoli mengi. Wao baada ya kufungwa goli moja wakaharibu mechi kwa kuwa walikuwa na waste time, wanapoteza muda, mpira ukitoka nje mpaka wachezaji wa Yanga waukimbilie waende wakauchukue, kipa anaweza kalala bila sababu, wachezaji wanalala watatu wanne uwanjani. Kwa hiyo walioharibu mechi ni Coastal Union, lakini sisi kwetu mashabiki wa Yanga, wachezaji wetu wamecheza vizuri, na kwa sababu tulikuwa tuna mchezo mwingine mkubwa baada ya siku mbili mbele. Tuna mchezo na Azam, unajua sio mchezo wa kawaida, ni mchezo mkubwa, mchezo ambao unahitaji tension na wachezaji wakubwa wako wote wanatakiwa wawepo fit. Umeona tu pale Khalid Aucho alikuwa ameumia kidogo, anatoka nje, kila mtu ameshikwa na butwa. Sasa ile kitu haipaswi kutokea kwa wachezaji zaidi ya watatu kwenye timu yako. Kwa hiyo kama wao walikuwa wanapoteza muda, kwangu mimi naamini ilikuwa ni advantage nzuri kwa wachezaji wetu, na wao wacheze kama vile ambavyo Coastal walikuwa wanataka tucheze, kwamba tu waste time, goli moja likiisha hilo hilo mechi imeisha kama hivi tulivyoisha. Tumechukua alama zetu tatu, tuko bado kileleni, kwamba kuna mtu akija kwenye ligi lazima ashinde ili abakize gap la pointi moja. Asiposhinda maana yake anazidi kujipunguzia point. Kwa hiyo kwangu mimi naamini haukuwa mchezo mbaya kwa maslahi ya Yanga. Ulikuwa ni mchezo mzuri kwa maslahi ya Yanga, lakini ulikuwa mchezo mbaya kwa maslahi ya mashabiki, kwa sababu timu nyingi pinzani wakija kucheza na Yanga hali ndio ile, na wengine wanakaza kama hivyo wanakuja, wengine hawawezi hata kukaza wakaja uwanjani, yani wanakimbia.
Wanakimbia mechi.
So mchezo kucheza na Yanga, yani wewe Yanga
Wanakimbia.
Wanakimbia mechi.
sasa Yanga anakupanga kama vile leo wamempanga Bakari Nondo Diki, mbele yao watu kuna Duke Abuya, kuna Khalid Aucho, mbele ya huyo mtu kuna Pacome Zouzoua na Max Nzengeli, mbele ya hao watu tena kuna Dube na Mzinze.
Kuna Max na Mzize.
Wewe utaleta timu, si bora hata huyo Costi, si bora hata huyo Costi kaleta akawa na garagara apoteza muda asile tano.
Hata mimi sileti timu.
Lazima ulete mbuzi.
Wengine wanakimbiza timu ya tambuzi famasiala nini.
Labda mchezo wenu unaofuata dhidi ya Azam utakuwa ni mchezo wa aina gani? Maana Azam wana hasira, wametoka kufungwa na Singida.
Sasa hiyo ni kwanza, hiyo ni mechi dume, lakini Young Africans sio timu ya kufungwa mara hizi.
Haiwapi mashaka?
Mara mbili.
Yaani umfunge nje ndani kwenye ligi Yanga, hiyo timu haipo ya kumfunga Yanga nje ndani. Sio tu ligi kuu Tanzania bara, hata CAF Champions League timu ya kumfunga Yanga nje ndani Kwenye hili bara la Afrika kwa quality yetu sisi tulionayo sasa hivi hakuna hiyo timu. Kwa hiyo mchezo utakavyokuwa ni kwamba mchezo utakuwa mgumu, utakuwa na tension. Always Yanga ataenda ku win game. Atawini kwa staili gani? Ni mashabiki wa Yanga kufocus na hii mechi. Tunatakiwa tuondoke sasa hivi kujua kwamba mechi ya Coast imeisha, mashati yameshaisha, sasa tunavua mashati, tuvae nembo ya club, turudi uwanjani kwenda kucheza mechi ngumu ambayo wenzetu wametoka kupoteza mchezo uliopita. Na hawakupoteza kwa maana ya kwamba labda wameonewa, wamepoteza kwa sababu walizidiwa quality na Singida. Ili lazima mliseme, Singida waliwazidi quality Azam. Wakina Atho baada walitengeneza nafasi nyingi, na kama ulikuwa unaona wakina huyu aliyefunga Rupia na hata Soa walikuwa na mchezo mzuri, walikosa magoli mengi. Kwa hiyo Azam walizidiwa kweli kweli. Hii game yetu sisi watakuja kukamia kwa sababu tunawajua Azam ni wadogo zake na Kolo.
Wanauna saba.
Azam ni Simba B. Yaani Azam FC ni Simba B, yani wale wanatumikia mkataba wa Kikolo. Wanapocheza na Yanga majukumu yote, na utashangaa mimi nakwambia. Yaani Azam wanafuatwa na Makolo, wakati Makolo wenyewe wameshindwa kucheza na Yanga wamekimbia, lakini wanafuatwa na wanakubali kwenda kupokea maagizo. Waendelee kupokea maagizo watakayopewa. Sisi tunakuja kwenye bato ya Yanga dhidi ya timu hizi. Tunakuja kucheza na Simba, tunakuja kucheza na Azam wenyewe. Wakati huo tukijua bodi ya ligi sio wenzetu, watakapota na wala wale wa shirikisho sio wenzetu. Yanga tujue kabisa, yani kwenye hii vita ni sisi dhidi ya hao maadui tulionao. Hao ni maadui, hatuna jirani hata mmoja hapo.
Hatuna majirani.
Kwa hiyo kama tunaenda kucheza na hao maadui, wana Yanga tunatakiwa tutolee macho kila hatua inayopigwa kuanzia sasa. Kama unaona kuna hatua inapigwa ambayo sio sahihi kwa Yanga, amka nayo. Kama unaona kuna hatua inapigwa sio sahihi kwa Yanga, amka nayo. Twendeni tukashinde mchezo tukiwa wana Yanga. Tujue tunacheza na watu ambao wana ushirikiano mkubwa na wanatamani mechi tupoteze.
Godi Yanga Jumatano ni Simba dhidi ya Al Masry kutoka kule nchini Misri, lakini pia amepata mwaliko. Labda wewe kama shabiki wa Young Africans na mwaliko ambao umetumwa kwenu, utakuwepo Jumatano uwanjani?
Leo ni Karume Day. Leo ni Karume na Karume Day kwa namna ambavyo Mheshimiwa Karume marehemu hayati huyu ameitendea haki nembo ya Yanga.
Karume Day.
Lile jengo la Yanga lilijengwa kwa thamani ya fedha yake yeye. Sisi wa Tanzania tunapumzika siku hii ni kwa sababu ya Karume ambaye amejenga jengo la Yanga. Hii sikukuu haimuhusu mtu mwingine. Hii sikukuu inatuhusu wana Yanga. Leo sisi
Kwa ni sikukuu yenu leo.
tunakumbuka leo Karume Day kwa sababu ndio baba yetu aliyetujengea nyumba ya urithi. Na ile nyumba ya urithi tunatamba nayo, tunalinga nayo kwa sababu ya Mheshimiwa Karume. Kupumzika kwetu nyumbani leo watu wajaenda kazini ni kwa sababu wana Yanga tunasherekea baba aliyetujengea jengo la Yanga, sio mtu mwingine. Swali lako unasema
Al Masry mmealikwa Jumatano.
leo ni Karume.
Day.